Lakini kikubwa tunaendelea kuhimiza wafanyabiashara wao watulivu, tuendelee kuombea ndugu zetu watoke, na tuna imani kubwa sana kazi inayofanyika hapa. Uokoaji wa hapa unatumia akili nyingi zaidi na utulivu mkubwa. Kwa hiyo kama unavyoona utaratibu unaendelea, na tunashukuru Mungu, jana jioni, jana usiku ametoka mwingine mmoja.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tuna imani hata walioko ndani waliokwama watatoka salama.
Sawa, ningependa kujua yani kimsingi kwenye kikao chenu ajenda kubwa ilikuwa nini na wafanyabiashara wanasemaje?
Issue ilikuwa ni halmashauri kuu ya uongozi tumekutana.
Ndio.
Kikubwa ni tukio lililotokea, namna gani wafanyabiashara wenzetu, pamoja na tukimaliza zoezi la kuwaokoa wenzetu, kwanza tutaangalia mambo ya mizigo yao, itawekwa wapi, wataikusanya wapi, wataichukua vipi, watagawana vipi.
Sawa sawa.
Tukasema yote ni yote, lakini kikubwa ni maisha na roho za wenzetu. Kwa hiyo tumeamua kuzuia kwanza, watulie, tuhakikishe wenzetu wote wametoka.
Sawa sawa.
Na baada ya kutoka ndio tutaanza kuangalia mizigo tutaipeleka wapi.
Bila shaka kama wafanyabiashara mnakuwa na takwimu ama rekodi mnaziweka za fulani yupo sehemu fulani, fulani yupo sehemu fulani. Mpaka sasa kwa wale ambao walikuwa wanafanya biashara kwenye eneo hilo kwa majina na frame zao, mmetathmini kugundua wapo wapi, kama ni majeruhi ama kuna waliofariki?
Bado kabisa, kwa sababu ukiangalia ni duka wanaingia wengi, kuna wateja pia wamefariki, kuna vijana wa madukani, kuna vijana wa store, kuna store za jirani ambao wametoka, mtu ana duka jirani lakini ana store kwenye nyumba hiyo. Hatujaweza kupata tathmini yoyote. Kikubwa tunachokiangalia, kwa mfano jana pale Amana, watu walikuwa wanauliza, wanasema ndugu yangu mmoja amepatikana, mwingine hajapatikana. Anazunguka kwenye mahospitali anasema naamini yuko hapa. Kwa hiyo tumalize kwanza zoezi zima la uokoaji, tutapata picha kamili ya kujua.
Sawa sawa. Hoja yangu mwenyekiti ni kwamba naamini kwenye umoja wenu pengine mna makundi pengine ya WhatsApp na kadhalika. Kwenye makundi hayo mmeshagundua kuna kiwango gani cha wafanyabiashara waliokuwepo pale wameathirika, wamefariki au wameumia, au kama kuna mmoja hajaonekana
Bado ndugu yangu, bado kabisa. Hili tukio taharuki hapa ni kubwa. Akili hizo za kukaa na kuanza kufikiria bado. Kujua idadi ya walioko ni wale wenye frame na kuna wenye store.
ambao mmeshaijua au bado hamjaijua?
Bado hatujakaa vizuri kwa sababu hili jengo lilikuwa na underground, lina maduka ya kawaida, lina juu, lina mastore huko juu. Kwa hiyo bado kupata tathmini kamili siwezi kujibu kwa usahihi.
Sasa naamini wewe jukumu lako mojawapo ni kuhakikisha hali ya biashara Kariakoo inakuwa sawa kwa maslahi ya wafanyabiashara. Tetesi ni nyingi kwamba majengo mengi hapa Kariakoo hayako salama. Kama mwenyekiti, unafahamu hilo?
Ndugu yangu, yamezungumzwa mengi, lakini kwangu mimi na ushauri wangu naotoa ni kwamba tumalize, tuvuke kwanza hapa kuokoa ndugu zetu. Hayo mengine sasa yote yamezungumzwa mengi. Jengo lilikuwa linachimbwa, majengo Kariakoo yanatobozana chini, majengo Kariakoo sio imara, mengi yamezungumzwa. Na ndio maana hata ukiona Mheshimiwa Rais aliagiza Waziri Mkuu aunde tume, na jana Mheshimiwa Waziri Mkuu ameunda ile tume, itakuja kufanya kazi na itatoa majibu. Akili zetu sasa hizi zimevurugika kuomba tu, tumebaki na dua kwamba wenzetu walioko chini. Angalia ni kiasi gani inapouma kusikia wenzetu wako chini na wanafanya mawasiliano. Kwa hiyo akili zetu na maombi yetu na dua zetu, wenzetu watoke chini salama.
Sasa kwa kifupi tu, mwenyekiti wa jumuiya, nikikuuliza hali ya Kariakoo kibiashara imeathirika kwa kiasi gani, utaniambia?
Kwa tukio hili siwezi kupata tathmini sahihi, lakini hali ya kibiashara kwa ujumla baada ya kumaliza hili tukio, Kariakoo iko salama. Hiyo ni moja, Kariakoo iko salama. Tukio hili limetokea, limetufundisha, limetupa wake up call kwamba nini kitatakiwa tukifanye. Kwanza kuhakikisha majengo, kutoa ushauri kwenye majengo haya, namna gani mizigo na uzito utakavyokuwa, ujengaji wake na mambo mengine mengi. Hii ni wake up call. Lakini kwa usalama wa Kariakoo ni salama. Walioko nje ya nchi waje Kariakoo. Hii yote iliyofungwa hii ni kwa ajili ya utulivu, kwa ajili ya utulivu mkubwa ambao tunautegemea na tumeusimamia uwepo hapa. Population ya Kariakoo ni kubwa sana. Kwa hiyo bila vyombo vya ulinzi kuzuia kwanza, na mimi nawaangalia wafanyabiashara na warai kwamba unaona wenzio bado wako chini ya ardhi, wanahitaji msaada. Tuombe Mungu, tutulie, kwa sababu ni janga letu wote wana Kariakoo. Utulivu wetu ndio kitu imara zaidi kwa Mungu. Baada ya hapo tutarudia na biashara zetu kama kawaida, tutaendelea na biashara zetu kama kawaida.
Sawa sawa. Baada ya kufungwa eneo hili, kuna wafanyabiashara wamekuwa
Nilizungumza nao kwa baadhi ya mitaa, tukasema tunaomba mitaa mingine ifunguliwe, lakini kutokana na security wise ya kawaida tunasema kwamba baada ya kumaliza zoezi hili la uokoaji Wakianza utaratibu wao mwingine, tutaomba mitaa ingine ya jirani ifunguliwe.
Sawa sawa.
Lakini haya mambo yaende kwa hatua kwa hatua. Huwezi kusema leo unafungua yote wakati kuna ndugu zetu wako chini ya mashimo wanaomba msaada. Kwa hiyo kuna mitaa mingine ambayo iko kidogo pembeni hapa imefunguliwa, wanaenda utaratibu wao kama kawaida.
Sawa sawa.
Lakini mitaa ambayo imezunguka hapa, na unajua jiografia ya Kariakoo ilivyo, mtaa mmoja unaenda mwingine unatoa. Kwa hiyo tumeamua kuizuia ili angalau malori yale na kila kitu waweze kurescue haraka.
Naomba swali la mwisho kwako. TRA walitangaza, TRA wameshawafikishia taarifa hii rasmi kwamba watatazama namna ya kuwasaidia.
Alikuja kamishna mkuu juzi kufariji hapa na alitamka hivyo, lakini alisema masuala yote yako ndani ya kisheria. Yale masuala ambayo yapo katika utaratibu wa kisheria, TRA itaangalia namna gani inaweza kuwasaidia wafanyabiashara. Nafikiri sisi na TRA tuko karibu zaidi, na ule upendo alionyesha sio yeye kamishna mkuu, serikali kwa ujumla, wote waliokuja hapo wametupa maneno ya faraja. Kwa hiyo tutaangalia baada ya kumaliza zoezi hili, tukiwa akili zetu sasa zimeshakaa timamu, tutajua tutafanya nini.
Sawa sawa. Sawa, unaweza kujua kiwango cha fremu au maduka yaliyokuwepo kwenye jengo hili?
Bado ndugu yangu, jengo limeporomoka, bado kupata picha kamili ambayo inategemea na ramani husika ya jengo hili. Kwa hiyo bado.
Sawa sawa, asante sana